Hawajui mziki. Sasa nikwambie mfano, wakati na kampuni ya Kilimanjaro Fresh ilianza na product gani? Maziwa tu, ikaja yogurt, ikaja mtindi. Umeona stage hizo? Umeona stage hizo? Leo wamekuja na 2024 nani? Premium. Mwaka 2019 Mwambino anaenda kujukwaa, the same jukwaa, akaperform na lundo la watu. Tukasema kwa sababu ni performance ya kwanza anakuwa, mimi mwenyewe nilimsifia. Second phase umeitwa, unabeba lundo la watu tena unaenda kuperform vile vile, no creativity. Watu wamekaa wanasifia, tusisifie ujinga. Kama nataka mziki uko, tusifie ujinga. No creativity added. Kafanya ubunifu gani pale? Watu wamemchukua Mwambino, wanataka kusikia vocal imba. Juzi tumeona Chris Brown South Africa kafanya bonge moja show 2 days, siku ya kwanza na siku ya pili. Unaona ana mlundikano wa watu, alichoecha kaeka ubunifu. Umeona kachukua kamba zile anaelea juu, ni ubunifu kauweka. Hacha hapo. Davido kaja pale, hajabeba lundo la watu, alafu unaangalia mimi mkubwa. Mkubwa wapi? Mkubwa wapi? Mburahati. Yaani wewe mkubwa sehemu gani? Mwaka 2019 umeperform na watu wamevaa nguo nyeupe. Yaani ulichobadilisha ni nguo. Sasa hivi umewapa nyekundu na nyeupe. Alafu watu wamekaa walipokuwa pumbavu wanamsifia, oh nice show. Show gani amefanya? Kuimba haimbi. Anaimba nyuma CD inacheza, anaimba. Wangempeleka mfalme pale waone. Wewe back vocal, yani unaimba CD inaimba watu kuone tu. Hamna cha maana wanachofanya. Wabongo tuna kawaida ya unafiki. Tumwambie ukweli, no creativity kwenye show yake ya juzi. Hakuna creativity yote iliyofanywa. Hakuna ubunifu uliofanyika. Hakuna work done equal to zero. Hakuna alichokifanya kwa sababu angalia show ya 2019 na show ya jana imebadilika nyimbo na nguo za rangi. Basi haimba nini? Rema aliitwa kwenye tuzo, mliona alichokimba? Alikuwa na watu. Nawauliza waandishi.
Labda kwa sababu ya
Swali, alikuwa na watu? Sasa DJ unasema watu kadhaa, yuko na DJ, yuko na mtu wake wa mavazi, yuko na technicians, mtu wa sound, unasema nani? Yeye mwenyewe kaua, yeye mwenyewe Rema kaua, sold out.
Lakini ukisikia
Ballon d'Or kaua. Rema kaua, jeshi la mtu mmoja limeua. Hajabeba sijui nani, hajabeba nyuma, yuko mtu wake wa mic, mtu wake wa security, mtu wa mavazi na DJ kaua. Kila mtu tulikaa tunasema jamani, this is the show. Huyu ndio msanii kaimba. Kaimba. Tuwe tusio wanafiki katika ile clip, saa ngapi mmemsikia anaimba? Saa ngapi mmemsikia kaimba? Zaidi ya kucheza alitoa jasho tu pale. Tuwe wa kweli kama tunataka muziki wetu ufike mbali. Tuache unafiki. Na nyinyi waandishi ni waoga. Na huo uoga nikote simu yangu iPhone 16. Waandishi waoga. Waandishi waoga kumwambia ukweli mnaogopa sio atawa block. A block ye mbali.
Okay, Mwijaku, rais wa FIFA ali na yule mtu mwenye IQ kubwa.
Geza creativity. Hapana wewe IQ kubwa hapa. Pale anamuonyesha ishara kama kile video zoom ile. Nyinyi mliona live. Kaka kwenye picha anamwambia exchange hivi anafanya. Maana yake ni exchange. Yaani badilisha watu watoke, njoo uimbe wewe vocal tuzisikie.
kumuona Hakimi akitikisa kichwa ile,
Asa kutikisa kichwa sio tamisi natikisa kichwa. Mimi natikisa kwa ajili ya back, natikisa kichwa kwa sababu ya back vocal ile. DCD iliyoweka ndo natikisa kichwa. Natikisa kichwa. Hiyo nyimbo sawa kaimba. Haya, performance ile ni performance. Mimi niingie na nyimbo yangu kaka namfunika ule.
lakini hata kama
Naomba siku moja tukutane naye stage moja au nitakapomnyosha. Vocal hapa inatoka.
Sawa sawa. Mwijaku leo tarehe 10
Only invitees.
Ha?
Only invitees. Phase 2 only invitees. Kutakuwa na maziwa haya, kutakuwa na Kilimanjaro Premium Meat, kutakuwa na Kilimanjaro Fresh. Alafu kutakuwa na nakshi nakshi nyekundu. Leo kutakuwa na dina. Konde Boy atakuwa na dina VVVIP. Are you invited? Sorry, are you invited? Sasa pale kuna security. Pale kuna security, hoteli ya nyota 5 ile. Leta kijishaosha pale unatia ndani. Unatoka Januari.
So mimi nilikuwa nataka tu kujua kitu kimoja, Mwijaku, kwamba baada ya ile tukio pale Harmonize, kwa sababu ni mtu wako karibu na kama anazungumza, yeye alitoa maoni gani kwenye issue ile ya Lokole kupigwa na Stan Bakora?
Yeye mwenyewe amepata mshangao. Kwanza akampongeza Stan Bakora kumnyosha yule nani Juma Lokole. Wewe sina urafiki na watu wa ile bwana. Ushaona mimi nipo rafiki? Niheshimu mwandishi hata kidogo. Uheshimu pesa zangu hata kuheshimu utu wangu unashindwa. Kwa hiyo kwanza alichefukwa kuona mwanaume jasho linamtoka. Yaani alichefukwa kuona mwanaume jasho linamtoka, kupambana, kuona wivu kwa Kwa mwanamke kurudi kwa mwanamke. Hiyo akashangaa, akamwambia Mwijaku, mbona nalazimishwa kwenye dhambi usizozitaka? Nikamwambia usisubutu, utapata laana. Lakini la pili akamsifu Stanbakor alivyomnyosha. Stanbakor akamnyosha vizuri, mtu kapigwa kofi mpaka kajamba. Waandishi tumeshindwa kusema kajamba, kusema. Kwa hiyo niwaambie tu Harmonize niwahakikishe kabla mwaka hujapinduka huu ataweka mwenyewe kwenye kurasa yake picha yao ya kwanza yeye na Kajala wakiwa wapo kwenye wimbi zito la mapenzi, nakshi nakshi, haba zito, wale hawawezi kuachana leo mpaka kiama. Mungu aliwaumba wakutane pamoja, wafe wazikane. Kajala mama mzike Harmonize, Harmonize baba mzike Kajala. Nyinyi mmeumbwa wawili, mnapendezana, mnaendana. Nani kama Kajala? Nani kama Harmonize?
Swala la mwisho Mwijaku.
Okay, sawa. Swali la mwisho wa DC. Kuna namna Juma lilitumia kauli mbaya kwa Shehe Mazinge. Kuna namna watu inabidi amuombe.
Jua alishatamka mbele ya kinywa chake yuko tayari kumzalia Mwambino. Sasa tunaonaje kama yuko tayari kumzalia na Harmonize? Kwa sababu nisikufiche, mimi nimeshika bidhaa yangu hivi, mfano nimeshika bidhaa yangu hivi. Hii ni bidhaa yangu ya Kilimanjaro Premium Meat nyama, mfano nakupa. Alafu nasimama nasema mtoto mzuri wa kike kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya na kukabidhi nyama. Wewe unakuja, hapana, usichukue nyama hiyo, sitaki, ni uongo, utoto mtupu. Unajiuliza wewe, mshipa unakusimama, unataka nikupe wewe nyama ya Kilimanjaro Premium Meat, utanipa nini? Au tusimamie maelekezo yako ulisema kuwa uko tayari kumzalia Mwambino na uko sasa, najiuliza na wewe uko tayari kumzalia tembo? Kama mimi kama yuko tayari, naambia Harmonize aachane na Kajala. Namwambia na lazima nisikize, namwambia achana naye. Yupo kijana na mapua yake, yuko tayari kukupa huduma zote Kajala ziko nakupa. Ndio matokeo yake. Kwa hiyo mimi niwaambie, ukiona mwanaume anapambana au anachefukwa na mahusiano ya mtu wanavyorudiana, jiulize mara mbili, huyu ni mzima? Eh? Lazima ujiulize mara mbili, huyu ni mzima kweli? Kwa sababu unatakiwa ufurahi kuona watu waliogombana wanarudiana. Tunatakiwa hata vitabu vya dini, epusheni vurugu, chuki, kisasi. Ukiona mtu amekaa ameepusha chuki, vurugu, visasi, mpongeze kuliko kukaa kuacha chuki, kisasi kinaendelea. Mtu anapambana kurudisha furaha ya moyo wake, wewe unasema utoto. How comes? Mama inaje achukue nyama ajiliwaze.
Alisema ni usanii imeitengeneza ile.
Sasa naye akatengeneza kwake na Mwambino kama anaweza. Akatengeneza za kwake na Mwambino kama ataweza.
So kwenye kuelezea hapo kuhusu swala la nyama, kwa kwamba inabidi hata angalau wasanii wao wanakula vizuri.
Natural. Hakuna kemikali inayowekwa. Itategemea unaenda kuinstall wapi, si ndio? Yaani nyama yako unaikuta nyama asili. Umeona damu hii? Iangalie damu hii. Umeona hii? Tunaposema natural. Sasa watu wengine zingewekwa chemical damu hauzioni. Maanake hii inaonyesha kabisa hii ni natural, imetoka kwa mnyama, imekatwa, imewekwa kwa kipimo kizuri, imekuwa installed kwenye plastic kama hii kwenye fridge.
Kwa kuongezea iko hivi, tunapozungumzia natural and quantity. Ukiangalia hii sausage, uhifadhi ambao tunatumia sisi, tunatumia kuna njia inaitwa smoke. Unaona maana smoke? Wale ambao tumeishi vijijini, unakuta babu anakata nyama na ining'iniza hivi. Moshi ndio tunatumia kupreserve ili isiharibike. Inaweza kuwa almost hata mwaka. Na zao tunatumia kama inaitwa natural and quantity. Inakuwa ni smoked. Hii ukiichemsha utapata taste halisi kabisa ya nyama. Sawa? Na ukikaanga pia utapata harufu ya smoke. Yaani harufu ile kama kamoshi fulani. Very sweet. Na ndio tunasema kwamba hii ni organic.
Wasomi hawa.
Sisi tuko pamoja hapo jamani.
Wasomi. Kaelewa, msomi huyu.